Mtazamaji, sehemu ni ya tatu na ni ya kufunga kazi. Sasa hivi tunazungumza na Nanatime kwenye kipindi cha Mawimbi ya Lugha kwenye KUTV. Nanatime, mwalimu shupavu, kama mwalimu mbobevu, yani umetopea, umebobea na kutopea, unatamba na kutaratamba, hasa katika duru za Kiswahili eh?
Naam. Mbobevu. Kabisa. Kabisa.
Kimsingi katika kule kupenda kwako Kiswahili
Naam.
umevaa pale darasani, umeniambia kwamba unafunza katika mojawapo zile shule katika shule ya Nairobi eh?
Naam.
State House eh?
Naam. Naam.
Ni changamoto gani ambayo wewe mwenyewe umepitia wakati unapokuza lugha ya Kiswahili pale darasani?
Changamoto ni nyingi, hususan kuwa mwalimu wa Kiswahili eneo hili, nadhani Kenya nzima kiujumla, ni changamoto kubwa sana, hususan katika kitovu cha nchi, tukizungumzia gatuzi la Nairobi, ni changamoto kubwa mno, hususan kutokana na mazingira ya watoto waliokulia.
Naam. Naam.
Kuna lugha ambayo kwamba imechipuka na sasa hivi inashika moto kama vile wako nyikani, lugha shaghala baghala ninavyoita, zinazochanganya ndimi lugha hizi, mfano sheng.
Naam.
Kwa mwalimu wa Kiswahili kufunza unaweza ukajutia, lakini kipenda choro ni dawa.
I see. Na Natime, sijui kama umewahi kujuta labda katika kule kukuza kwako lugha ya Kiswahili darasani.
Naam. Naweza kusema sijawahi kujutia kwa sababu cha kwanza mimi ni mfia lugha.
Naam.
Napenda Kiswahili, nala Kiswahili, natembea Kiswahili, nawaza Kiswahili.
Naam.
Kusema kujutia, neno kujutia lina uzito fulani. Labda naweza kusema kwamba ugumu nakumbana nao mara kwa mara, si mara moja, si mara mbili, haswa haswa katika kitovu hiki cha Nairobi ama gatuzi la Nairobi, kwa sababu watoto wengi kulingana na makuzi na mazingira waliokulia, lugha tumizi ni lugha ya shaghala baghala tunaiita sheng.
Naam. Naam.
Kwa hivyo naweza kutoa mfano napofunza darasani, unakuta mwalimu naambia kwamba leo hii tunataka kusoma msamiati fulani, labda msamiati wa jikoni. Ukianza kuzungumza kutaja vitu vya jikoni, mfano kijiko, mtu anashangaa kijiko ni nini? Kitu ukimwambia spoon atakwambia oh, kumbe ni spoon, ambapo ni kijiko. Alafu vile vile unakuta mfano sahani, tunamwambia bana, jikoni tunatumia sahani.
Naam.
Unaona, mfano unamwambia mtu ile hali ya kuweka sufuria kwenye jiko tunasema kuinjika. Mwanafunzi anakuambia ah, teacher, alafu tena nakuita teacher badala ya mwalimu, mpaka mkumbushe a sitaki hiyo lugha ama sielewi, kwa sababu walimu wa Kiswahili sana sana tunajifanya hatuelewi hiyo lugha, ndiposa tumeweza kumrudisha mwanafunzi katika laini.
Naam.
Tunamwambia sisi hatuelewi hiyo lugha, mwanafunzi zungumza Kiswahili. Unamwambia mtu kwamba hali ya kuchukua sufuria na kuweka kwenye jiko ama kwenye meko ni kuinjika. Mtu anakwambia mwalimu, kuinjika ni nini? Nadhani unamwambia ni ile hali ya kuchukua sufuria ndo anakuelewa.
Naam.
Oh, kwake anaona kwamba ni msamiati mgumu, ni neno gumu sana, mavile hali ya kupakua chakula kutoka kwenye sufuria katika sahani. Anakwambia mwalimu, si useme tu kuweka food, kuweka food. Kwa hivyo nadhani kulingana na mazingira na makuzi yao, wanafunzi tunawahimiza wanapaswa kujua kwamba shuleni na nyumbani ni tofauti, ni sajili tofauti kabisa.
Naam.
Hususan pia kuna jambo moja naweza kuwapongeza watoto wa huku.
Naam.
Ukipata yule mmoja padi nakwambia anayekipenda Kiswahili na kukielewa na kukifahamu, basi huwa ni mjuvi wa kweli kweli, kwa sababu wapo wanafunzi ambao wanaandika insha nzuri sana, wapo wanafunzi wanasoma vizuri. Kwa hivyo katika 10 lazima utapata tu wawili wanaojua, na akijua amejua kweli, utadhani labda amelelewa katika mwambao wa pwani, lakini hapana, ni kupenda na kukienzi Kiswahili.
Naam. Mhm. Mhm.
Naam, kwa hivyo naweza sema sijawahi kujutia, lakini ugumu napambana nao.
Mhm. Mhm.
Lazima nijifunge kibwebwe. Ni kazi niliyochagua na ni kitu ambacho kwamba nakipenda, na kipendacho roho ni dawa.
Mhm. Ni dawa. Mtazamaji asema kwamba kipendacho roho ni dawa, isitoshe hula nyama mbichi, sijui wanavyosema Waswahili wenyewe. Kimsingi hapa ninazungumza na Nanatime, tunashirikiana kama kufuli na ufunguo, ili angalau kidogo tukuburudishe, tukuelimishe, ili angalau upate kujua kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na hata kuiandika. Nanatime, sijui kama umewahi kukereka, maanake mwalimu aghalabu wakati mwingine labda huwa anakereka, sio?
Naam,
Mtoto ametumia lugha chafu, ashakumsi matusi, ametumia tafsida.
naam,
Wewe ni mtoto wa Kiislamu
naam,
na mtu anatumia lugha potovu ambayo si lugha ambayo ina wajua Waswahili, tuseme sisi Waswahili tuna ustaarabu wetu sisi, hatupendi lugha ambayo kidogo ina mafyongo ama ina uchafu fulani, sio eh?
naam, naam.
Sasa mtoto anapotumia lugha ambayo haifai kwako wewe, sijui kama umewahi kukereka, na kama umekereka, adhabu ilikuwa ni gani?
Kuna mada katika Kiswahili tunayofunza inaitwa tafsida, kutumia lugha ya maneno ya adabu.
Mm. Naam.
Kabla sija kuja katika swala hilo, nyimbo za wanamuziki
Mm. Naam.
na sana sana tunaambiwa tupende cha kwetu ni fahari ya kwetu.
Naam.
Nikisema wanamuziki, na hili liko wazi kwamba wanamuziki wa Tanzania wanapendwa, si pwani peke yake, hadi huko wanapoimba nyimbo zao huwa zina matusi mantiki na ndani yake, lakini wanaipumbaza lugha ile.
Mhm. Mm. Mm. Kweli. Mhm. Naam. Mm.
Unakuta mtu anaimba
Kwanza Mbosso mahadhi.
anaimba ni matusi kwa yule Mswahili hasa, hata kusikiza na wazazi sana sana unakuta ni aibu, lakini kwa vile wanatumia lugha ambayo kwamba wanaficha maneno hayo, kwa hivyo wanatumia tafsida kwa sababu wasije wakamwaga radhi.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Lakini kutumia lugha tafsida ni lugha nzuri sana ambayo huo ni utanzu shuleni tunafunza katika mada ndogo inaitwa tafsida katika kusoma ama kusikiliza na kuongea, na ambayo ni lugha ya tafsida, ni lugha ya adabu, kwa sababu kuna lugha ikitajwa katika Kiswahili hata kuna maneno ambayo kwamba afadhali uyataje Kiingereza na ni tusi, inaonekana ni kawaida, lakini kutaja neno lilo hilo kwa Kiswahili watu wanaweza wakafunga macho ama wakachutama.
Mhm. Naam. Mm. Mhm. Ni kweli. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo kama walimu tunawaambia wanafunzi kwamba watumie lugha za tafsida, unakuta mwanafunzi anakuja darasani kwambia hapo mlangoni, "Mwalimu, naomba ruhusa kuenda choo."
Mm.
Unashangaa, unamwambia hapana, sema hivi, rudia maneno hayo, "Mwalimu, naomba ruhusa ya kuenda msalani."
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu ukizungumzia nataka kwenda choo, mtu atafikiria mambo mawili, aidha unaenda kubaua ama aidha unaenda haja kubwa.
Mm. Mhm. Ni kweli. Mhm. Ni kweli.
Na sisi ni wanadamu, lazima tufanye vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Ni kweli.
Lakini unaposema na kwa nguvu, "Mwalimu, naomba ruhusa kwenda msalani," lazima umetumia lugha fiche.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo nadhani lugha ya tafsida, mwalimu mfano tunaambia wanafunzi nitakuchapa bakora za makalio, lakini utumie mfano nitakuchapa bakora kwa ile lugha nyingine na utaje, basi wanafunzi wangu watasema ah, lakini ukisema makalio umeficha.
Mhm. Mhm.
Naam.
Time kidogo, kuna swala ambalo labda tutoke katika mambo na walimu kidogo tu nikuulize maswali mawili tu, lakini kama sijui kama itakuwa kuyajibu itakuwa vipi.
Naam.
Kuna swala la umetaja mambo na choo,
Naam.
unahisi kwa nini mara nyingi vyoo huwekwa kwenye pembe za nyumba? Hilo ni swali la kwanza.
Mhm.
Swali la pili, vitanda.
Mm.
Sijui kama vitanda vipo vinawekwa katikati ya nyumba ama kwa nini viwekwe kwenye ukuta?
Haya ni maswali licha kwamba inaweza kuwa ni maswali ya balagha, lakini sijui maoni yako labda.
Naam.
Manake huwa tunasema niruhusu niende pembeni,
Naam.
Choo zinawekwa pembeni, sababu?
Anasema swali swalisha na hakuna swali lisokuwa na jibu. Tulikuwa na korona na korona haipo.
Na nkwenda.
Kwa hivyo nadhani choo ni kitu cha faragha sana. Ni kitu cha faragha na ni kitu cha siri, ndiposa kinawekwa pembezoni kwa sababu
Naam. Aise, jibu mwafaka.
Naam, tukizungumzia kuhusu choo ni kitu cha faragha kwa sababu kikiwekwa katikati, sisi ni wanadamu bana. Kwa hivyo nadhani kila mtu anaenda chooni, si rais, si mkurugenzi, si mimi na wewe, na hata wanaoshika kamera.
Kweli.
Bila choo hauna maisha. Kweli si kweli?
Kweli.
Haya. Kwa hivyo nadhani ndio maana choo, kwa sababu kuna mambo ya faragha ya kuenda huko kufanya. Kwa hivyo ndio maana ni kwa pembezoni. Na tukizungumzia kitanda, kwa sababu kuna Waswahili wanasema walau kungekuwa kuta hizi zingekuwa hazipo, basi sijui watu tungeishi vipi, tungeishi kama wanyama.
Kweli.
Ndio utofauti wa sisi na wanyama. Mungu ametupa kitu kinaitwa aibu kwa kila nafsi ya mtu.
Naam.
Kuna mtu labda anaweza kuvua nguo mbele yako na kuna mwingine hawezi, kwa sababu kuna aibu fulani.
Hawezi, kweli.
Alafu nikizungumzia kuhusu chaga ama nikizungumzia kuhusu kitanda, ni jambo la faragha kulala.
Naam.
Je, unalalaje? Kifudifudi ama kichalichali? Kwa hivyo nadhani ufaragha ndo jambo la maana.
Naona umeipambanua kwa paruwanja.
Naam.
Kwa ni swala zito, lakini kidogo ile mshikaji kule nje amepata kuelewa sababu kuu za kitanda kuwekwa karibu na ukuta na vile vile choo kuwekwa pembeni.
Naam.
Tunamalizia malizia kidogo na Natime. Kama mwandishi shupavu, unajiona wapi sasa hivi?
Naam. Kama mwandishi najiona nikifika mbali na nafika mbali. Wanasema kwamba kila hatua ni dua, na hakuna mtu anayeanza na 10 kwenda moja. Lazima nianze na moja ndo niende 10.
I see.
Naam. Na pia we ulianza ukiwa na siku, ikaja wiki, sekunde.
Siku kwanza, sekunde. Ehe.
Kwa hivyo nadhani kila kitu ni makuzi na maisha ni safari
Na wanasema mwanzo wa mkeka chano mbili.
kabisa.
Sisemi kitu, labda utupatie takrima zako za mwisho, umkaribishe yule mtazamaji.
Nikimaliza na napenda kuwaasa wenzangu hasa katika lugha ya Kiswahili, hususan mabinti, tupende Kiswahili, tuipende lugha. Ni fahari kwangu sana nikiona mwanamke anafanya kitu ambacho kwamba zamani wanaume walikuwa wakifanya, ama mwanafunzi zamani tunasema kwamba mvulana ni bora kuliko mwanamke lakini siku hizi kwa mvulana na mwanamke wote sawa, nalingana tu akili, hekima, busara. Naam.
Sisemi kitu na Natime, umetupatia simulizi nyerezi kuhusu safari yako na uandishi na masuala yote ya Kiswahili. Kimsingi ni kwamba umemsihi yule jamaa pale nje apende lugha ya Kiswahili, licha ya kwamba wewe ni mtoto wa kike na unashabikia lugha ya Kiswahili. Nitakuvulia kofia Nana, labda tuonane Jumapili ijayo, maanake muda umetupa kisogo. Siku kama hii, kwa heri. Mie ni Padironga Masaala.